Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Urusi haijaungana na China kijeshi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake haiundi muungano wote wa kijeshi na nchi ya China na kwamba nchi zote mbili hazifichi chochote kuhusiana na ushirikani wao wa kijeshi. Rais Vladimir Putin amesema pia kuna mataifa ya magharibi yanajaribu kuunda muungano wa kitaifa, huku akishutumu Marekani na jumuiya ya kijihami ya NATO kwa kuanza kuunda muungano mpya unaofanana na ujumuisho na Ujerumani, Italia, Japani wakati wa vita kuu ya pili vya dunia. Rais Vladimir Putin na Rais wa China Xi Jinping wiki iliyopita walifanya mkutano wa kilele cha kusifu kile walichokitaja kuwa enzi mpya ya uhusiano na kuahidi kuimarisha ushirikiano wao. Hayo yanajiri wakati Urusi inajitahidi kupiga hatua katika vita vyake na nchi ya Ukraine. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake haiundi muungano wote wa kijeshi na nchi ya China, kwamba nchi hizo mbili hazifichi chochote kuhusiana na ushirikiano wao wa kijeshi. Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amewasili nchini Accra, Ghana, ambako amesema ana matumaini na mustakabali wa Afrika kwa ujumla. Kamala Harris anatarajiwa kukutana kwa mazungumzo na rais wa Ghana Nana Akufo-Addo. Harris anaanza ziara yake ya wiki moja barani Afrika katika juhudi za kuboresha uhusiano kati ya nchi yake na bara hili, lakini pia kukabiliana na ushawishi wa China unaongezeka nchini Afrika. Akiwa ameambatana na mumewe Don Emhoff, Kamala Harris atazitembelea pia nchi za Tanzania, Zambia, huku akizingatia zaidi maendeleo ya kiuchumi, mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na ongezeko la idadi ya vijana. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa pia kufanya ziara Afrika baadaye mwaka huu. Ni taarifa kutoka huko nchini Accra, Ghana. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amewasili nchini Accra, Ghana, ambako amesema ana matumaini na mustakabali wa Afrika kwa ujumla. Na waziri wa afya Ummy Mwalimu amewatembelea watumishi wa afya waliowekwa sehemu maalum wa uangalizi karantini baada ya kuwahudumia wagonjwa wa Marburg walioripotiwa wilaya ya Bukoba mkoani Kagera. Ziara hiyo ameifanya akiambatana na mwakilishi kutoka shirika la afya duniani WHO, Daktari Zablon Yoti na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF. Atatembelea katika vijiji vya kata ya Maluku Kanyegere ambako ugonjwa huo umeanzia kwa hapa Tanzania. Waziri Ummy Mwalimu amewatia moyo watumishi hao kwa kuwa serikali ipo pamoja nao. Lengo ni kuendelea kuwalinda, kuwazunguka, yakiwemo familia zao. Niwatie moyo ndugu zangu, huu ugonjwa utaisha kwa kuwa serikali imedhamiria kuendelea kupambana ili kutokomeza kabisa hali haitarudi tena ya ugonjwa huu. Waziri Ummy Mwalimu amewataka watumishi hao wa afya kuzingatia kanuni za taratibu za udhibiti wa maambukizi, Infection Prevention and Control IPC, wakati wote wanapohudumia wagonjwa. Ummy Mwalimu pia amewatoa hofu wa Tanzania na kuwataka waendelee kufanya kazi zao kama kawaida, lakini wazingatie maelekezo ya serikali ya kujikinga na ugonjwa huu kwa kuepuka kushikana mikono hususan kipindi hiki, lakini pia kujitahidi kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka kwa sabuni. Serikali chini ya Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea na juhudi za kuhakikisha ugonjwa huo unamalizika haraka na hutotokea tena katika maeneo haya. Ni taarifa kutoka Kagera Bukoba. Hatimaye waziri wa afya Ummy Mwalimu amewatembelea watumishi wa afya waliowekwa sehemu maalum ya uangalizi karantini baada ya kuwahudumia wagonjwa wa Marburg walioripotiwa katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera.